Natasha, tupe sababu ya kuondoka kwa sababu huyu ni producer. Comment za Mwijaku zilikuwa ni comment tu, profile yake siona kama ina haja ya kukutoa wewe. Kipi kimekutoa?
Kupenda nimempenda sana tu, yani hapo nimezima hata, lakini moyo wangu bado yani haujapenda nilichokifanya, lakini kilichomuondoa ni vitu viwili tu, miaka yake, alafu hiyo kazi.
Kimoja.
Mimi na wivu sana, alafu hiyo kazi unaoifanya yani kila siku tutakuwa tunagombana, sitaweza kumvumilia.
Si utakuwa na shida naye studio, shida iko wapi?
Mimi sitaki wanafanya kazi hizo.
Una wivu, utakaa naye studio mrekodi mpaka asubuhi, mtarudi nyumbani.
Bora kazi nyingine lakini sio hizo.
Mtabadilishana, mtabadilisha biashara.
Mimi siwezi.
Ulitamani labda angekuwa anafanya kazi gani? Kwa mfano,
Na umri wake pia.
Yaani yoyote lakini isiwe ya sanaa. Sijui producer, sijui nani, hizo hapana.
Sanaa ina matatizo gani?
huu muonekano unaweza kuwa hivi afu sio msanii.
Haya, tuseme wewe ulivyomuona ulihisi ni mwanasheria huyu.
Hapana, lakini hiyo kazi ya uproducer hapana.
Kwa wewe Natasha, naomba kwa haraka haraka ulivyomuona, ulitegemea kazi yake itakuwa ni nini?
Labda atakuwa muuza nguo.
Yaani ukatae producer ukatake muuza nguo wewe sasa si ndo yale yale tu.
Kweli jamani.
Sasa
Umri wake ulitegemea angekuwa na umri gani?
na
27 hivi, 28, 23.
Wewe una miaka mingapi? Sasa 23 kwa 25.
si ni yale yale miaka miwili tu.
Hapana, sio kwa 25.